Jina langu ni Salma Mohamed. Matamshi ya naibu rais William Ruto kuhusu ufugaji wa ng'ombe katika nchi ya DRC unaendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa wananchi licha ya kiongozi huyo kuomba msamaha katika ubalozi wa nchi hiyo. Je, wananchi wanasemaje?
Ikiwa kwamba yeye ni kiongozi na anataka kuongoza nchi kama rais wa Kenya, kutoa matamshi kama hayo dhidi ya nchi zingine za Kiafrika ama bara la Afrika ama dunia nzima ni makosa, makosa kamili.
Kwangu mimi niliona ni kama jokes, but kwa kweli hawa viongozi wanajisahau wakati ikifika wakati wa campaign. Wanaongea mambo ambayo yanaleta chuki ama yanaleta vita katika serikali na hata katika ulimwengu kwa jumla. So mimi kitu ninaweza kusema kama Mkenya ama kama mwananchi wa hii Kenya ambao tunajua hawa ni viongozi watakuja kutuongoza baadaye, ni lazima waangalie matamshi yao.
Kulingana katika mitandao ilivyo na katika hali ya nchi, imeleta mtafaruku mkubwa wa kidiplomasia na si uzuri pia kwa ujirani mwema, kwa sababu tunavyoona kama Kongo juzi wameingizwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa hali kama hii na matamshi kama haya, haswa kwa kiongozi kama yeye ambaye ile tajriba yake ni ya juu, si sawa kusema vile, kwa sababu siasa zifanywa hapa hapa Kenya, si siasa zifanywe na nchi nyingine, wale hahusiani na siasa zetu wale kabisa.
Hii sasa Kenya inchukuliwa ni kisiasa, kwa sababu wale wanaompinga naibu wa rais wanaona kama ambao wamepata mileage ya amataka ama kumlaumu nani naibu wa rais. Lakini mi sioni kwamba amesema makosa wala nini, ni kama kwamba yuwaamsha awashtua.
Kama sisi Africa watu tunaonelea mtu hafai kuongea hivyo, maanake akiongea hivyo tunaona kuwa ni kama sisi hatuko educated, hatuna maana. Sasa mimi nimeona hiyo si kitu vizuri, maanake wale ni watu wenye tunaweza fanya nao biashara, kwa upande nyingine wao pia wakatusaidia, tukasaidiana. Sasa si vizuri mtu kuongea hivyo.